Taja hulka tano njema za msingi.
Kuzoea mazoea ya kusema ukweli, kusema maneno mazuri, uvumilivu mwingi, kusikiliza uchungu wa wengine na kuondolea mbali, azima madhubuti na uthabiti.
Mashaallah. Khalifatul Masih wa nne radhiallahu anhu alipata ufunuo gani mwanzoni mwa karne ya pili ya Jumuiya ya Ahmadiyya?
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufanya kambi hili la Budala Bujiga. Namuomba huyu binti ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Hawa Hashimu kutoka Thailand mkoani Simiyu.
Qaidi Azam Muhammad Ali Jinnah, muasisi wa Pakistani, alimteua Hazrat Muhammad Zafrullah Khan Sahib kuwa nani?
Alimteua kuwa waziri wa kwanza wa mambo ya nje wa nchi za nje.
Hazrat Muhammad Zafrullah Khan alifariki lini?
Alifariki tarehe 1 Septemba mwaka 1985.
Unajua nini kuhusu Islamabad Fort Uingereza?
Tarehe 18 Mei mwaka 1984 Hadhrati Khalifatulmasih wa nne aliagiza vijenge vituo viwili vikubwa kwa ajili ya mahubiri nchini Uingereza.
Unajua nini Nasir Bagh, bustani ya Nasir huko Ujerumani?
Ujerumani ilijengwa na Sba na Uingereza ilijengwa Islamabad. Sehemu hizo ni kwa ajili ya hafla mbalimbali na mikutano ya mwaka hufanyika.
Taja jina la mama wa kwanza Muhammadia aliyeuawa shahidi.
Bi Ruqaiya, yeye aliuawa tarehe 9 Juni mwaka 1986 mjini Maidani, Pakistan.
Mubahala ni nini?
Kumwombea laana muongo.
Lini Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya iliadhimisha jubilii ya miaka 100?
Mwaka 1986 89 ilisherekewa kwa kutoa shukrani na ilipokamilika miaka 100 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya Waahmadiyya.
89.
Waahmadiyya kote duniani walijitolea sana na walifanya ibada, lakini Waahmadiyya wa Pakistani walipigwa marufuku na serikali kusherekea. Hata walizuiwa kupamba miji yao kwa kuwasha taa na kupeana tamtam.
Vizuri sana. Kwenye jubilii ya miaka 100 nchi gani zilitoa stempu za kumbukumbu?
Sierra Leone, Guyana, Amerika ya Kusini.
Ni nani aliyetoa mwongozo kuhusu hulka tano njema za msingi?
Hadhrati Khalifatulmasih wa nne radhiyallahu anhu.
Taja hulka tano njema za msingi.
Kuzoea mazoea ya kusema ukweli, kusema maneno mazuri, uvumilivu mwingi, kusikiliza uchungu wa wengine na kuondolea mbali, azima madhubuti na uthabiti.
Mashaallah. Khalifatul Masih wa nne radhiallahu anhu alipata ufunuo gani mwanzoni mwa karne ya pili ya Jumuiya ya Ahmadiyya?
Amani iwe juu yenu na rehema za Allah. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Lini hutuba za Ijumaa za Hazrat Khalifatul Masih wa nne radhiallahu anhu Zilianza kutangazwa moja kwa moja?
Tarehe 24 Machi mwaka
89.
1989, kwa mara ya kwanza hotuba za Hazrat Khalifatul Masih wa nne zilianza kusikilizwa kwa mfumo wa simu. Na 31 Januari mwaka 1992, kwa mara ya kwanza hotuba za Khalifa mtukufu zilianza kutazamwa na kusikilizwa katika Ulaya nzima kwa TV na kwa njia ya satellite mawasiliano.
Mashallah. 21 Agosti 1992 ilitokea jambo lipi la kihistoria ya dunia na ambalo lilitimiza bishara ya zamani?
Kuanzia tarehe 21 Agosti mwaka 1993, hotuba za Khalifatul Masih wa nne radhiyallahu zilianza kutazamwa kusikilizwa mubashara kote duniani kwa idhaa ya MTA.
Baada ya kupatikana Pakistani, Hazrat Khalifatul Masih wa nne alizuru Qadian lini?
Hazrat Khalifatul Masih wa nne radhiyallahu alienda Kadiani tarehe 19 Disemba mwaka 1991 kwa kushiriki mkutano.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwe kama asoshindwa, na muwe kama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.